Jengine, ndugu waandishi, ambalo tumeona tuwaite sasa ni baada ya kusikilizana na msajili na yeye kutoa maamuzi, kukaibuka kituko cha mwaka. Mimi nakiita kituko na aibu ya mwaka sana. Msajili ametuandikia sisi chama cha ACT Wazalendo juu ya msimamo na maoni yake kuhusu procedure hizi. Na katika mawasilisho yake msajili ametuma nakala kwa Tume ya Uchaguzi. Cha kushangaza na cha aibu, tume ikaamua kutuandikia barua kutaka mgombea wetu asirudishe fomu, eti kwa sababu tume imepata nakala ya barua kutoka kwa msajili akibatilisha. Ndugu zangu, mgombea wa ACT Wazalendo ni mgombea ambaye ameshafikia hatua ya kuchukua fomu tume, ameshachukua hatua ya kupata wadhamini, fomu zake zilishahakikiwa na tume yenyewe ilishamwandikia barua ya kumpa tarehe na saa ya kurudisha fomu. Cha ajabu, tume inatuandikia barua kutuambia kwamba baada ya kuona nakala ya barua kutoka kwa msajili, mgombea wetu asirudishe fomu. Kwa nini tunasema hiki ni kituko cha mwaka na ni aibu? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 inakataza tume kupokea maelekezo au maagizo ya mtu yoyote. Ibara ya 74(4) inaitaka tume kuwa huru katika maamuzi yake. Barua ya msajili kwanza ilikuja kwetu sisi, tume wametiwa nakala, hawajaambiwa wao. Lakini hata ukisoma barua ya msajili hakuna mahali msajili wa vyama vya siasa anaiomba tume kutengua uteuzi wa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Msajili anatupa msimamo wake au maamuzi yake kutokana na malalamiko yaliyopelekwa. Ulitarajia kwamba kwa sababu mchakato wa uchaguzi unaipa mamlaka tume ya uchaguzi kusikiliza pingamizi za watu wanaowekea wagombea, na katika sheria ile moja kati ya watu wanaoruhusiwa kuweka pingamizi ni msajili wa vyama vya siasa. Leo tarehe 27 tume inapokea fomu na kufanya uteuzi. Kifungu cha 36 na kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kinaipa mamlaka tume, msajili wa vyama vya siasa kupeleka pingamizi tume. La kujiuliza, kwa nini tume hawakusubiri sasa msajili hizi hoja alizokuwa nazo katika kuamua suala la Mona Lisa akazipeleka hoja hizi hizi kwenye tume wakati wa kuweka pingamizi? Hili jambo kwa tume hii ambayo ina watu tunawaheshimu wenye hadhi ya majaji wa rufaa katika nchi hii, wanafanya kituko na utoto wa mwaka. Tume wanafahamu kwamba msajili ana nafasi ya kuweka pingamizi. Msajili hakuweka pingamizi. Tume wanafahamu kwamba hakuna kifungu chochote cha sheria au kanuni zao au katiba kinachoipa mamlaka tume kwenda kumwambia mtu usirudishe fomu ambayo wao tume wameshaitoa. Hili ni jambo la mara ya kwanza linafanyika katika dunia. Yaani tume ya uchaguzi ishatoa fomu, alafu unamwambia mtu usirudishe. Wewe pokea fomu. Mwenye maneno yake, sheria imeweka wazi utaratibu wa kuweka pingamizi, alete hoja. Haukuombwa kwamba withdraw fomu yake, haukuombwa withdraw barua yake. Msajili hakuna mahali amefanya reference ya barua za tume za kumpa Luhaga Mpina fomu au za kumpa tarehe ya kurudisha fomu. Leo tume inaamua Toa maamuzi bila ya kuwasikiliza. Na hapa tunaposema hii ni mambo mawili tofauti. Hapa tumetafsiri na tumewaeleza pia Tume ya Uchaguzi kwamba mnapokea maelekezo ya idara ya serikali. Ni tofauti na inapowekwa pingamizi. Inapowekwa pingamizi, maana yake mwekaji pingamizi anaweka, anayekewa anapata nafasi ya kufanya nini? Kusikilizwa, si ndio? Hapa tume imepokea na nalirudia tena hili waandishi mlisikilize vizuri. Tume kwanza imepokea nakala ya barua na sio, haijakuwa addressed na msajili wa vyama vya siasa. Yaani msajili hajaiandikia tume kuiomba chochote. Msajili ametuandikia sisi kama uamuzi wake wa malalamiko aliyopelekewa. Lakini tume ikaamua kuchukua nakala ile na kufanya maamuzi bila ya kumsikiliza Luhaga Mpina, bila ya kuwasikiliza ACT Wazalendo, lakini bila ya kumwalika msajili wa vyama vya siasa alete mapingamizi yake kwa mujibu wa kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi. Hili jambo ni la aibu, hili jambo ni la ajabu. Na ndugu zangu waandishi na Watanzania, ikiwa tume itaendelea na utaratibu huu, maana yake kesho itatoka idara nyingine ya serikali, itaiandikia chama chochote kile, itaambia mgombea wako hana sifa, alafu tume itafanya maamuzi kwa sababu tu imepokea nakala ya barua hii. Huu utaratibu ukiwekwa ni hatari kwa demokrasia yetu, ni hatari kwa kulinda katiba yetu, lakini pia ni aibu na fedheha. Na mimi sisi tumewaelekeza tu, tumewaambia tume kwamba uamuzi wao huu umeshuka kwenye kiwango cha chini kabisa cha mstari wa busara inayotarajiwa kutoka kwa tume au uweledi unaotarajiwa kutoka kwa tume. Ni jambo la aibu. Lakini jengine ambalo tumelisema na hapa nitafanya rejea ya barua ya msajili. Msajili kwenye barua yake baada ya kueleza yote pamoja na nakala ya namna ambavyo amesema amechambua hoja, na kama nilivyosema kuna hoja kwa makusudi kabisa ameamua kutokuzigusa. Moja ni hiyo kwamba kama ameona kuna mkanganyiko baina ya kanuni zetu na miongozo yetu ambayo sisi tunaamini ina equal forces na miongozo na kwa sababu inatokana na katiba, basi ulitarajia msajili atoe au ajielekeze kwenye masharti ya sheria za nchi na katiba za nchi.